Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi alladhi ja'ala aljannata ma'wa lilmuttaqin wa ja'ala an-nara ma'wa lidh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Watukufu wanadarsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV, walillahi alhamdu. Kwa mara nyingine tena tunaendelea na darasa letu hili tukiwa kwenye kitabu Sifatul Jannati wan Nar, na leo hii tunaondokea ukurasa namba 8 na anwani ya mlango wa kwanza ambao tutausoma leo hii ni Asma'u Abwabil Janna. Tunakusihi ndugu mtazamaji ambaye unashirikiana na sisi kwa njia moja ama nyingine, kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni. Insha Allah kheri kubwa itapatikana kwa sote. Bismillahir Rahmanir Rahim. Babu asma'i abwabil janna. Asma'u abwabil janna, majina ya milango ya pepo. Majina ya milango ya pepo. Ni vizuri mtu ayajue majina haya ili ajichagulie mwenyewe, ibakie rehma za Mungu yeye akaingie kwa mlango gani. Kwenye hadithi hii tutayataja baadhi tu ya majina ya milango hiyo ambayo itakuwa imethibiti kwa hadithi sahihi, na ile ambayo imethibiti kwa hadithi nyingine inshallah tutaitolea maelezo yake kwa mukhtasari. Na tunasema hivi: liljannati thamaniyatu abwabin, ina pepo milango minane. Liljannati, ina pepo thamaniyatu abwabin, milango minane. Rawa Sheikhani, wamepokea shekhe wawili, yani Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim. An Abi Hurairata, hadithi kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu, ameradhi Mwenyezi Mungu, anna Rasulallahi, hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, qala, kasema, man anfaqa zawjaini, mtu mwenye kutoa vitu aina mbili. Tutafafanua neno zaujaini kwa sababu misamiati ya majina ya peponi mingi yao ni migumu, inahitaji tafsiri. Kwa hiyo mengi maneno magumu tumeyatafsiri. Man anfaqa zaujaini, mtu mwenye kutoa vitu aina mbili. Usije ukatafsiri mwenye kutoa wake wawili wala wanaume wawili. Man anfaqa zaujaini, mtu mwenye kutoa vitu viwili, fi sabilillahi, katika njia ya Mungu, yani akatasadaki kwa kutoa vitu hivyo. Nudia min abwabil janna, hunadiwa, yani huitwa kwenye milango ya pepo kabla hajaingia, akiwa huko duniani. Walinzi wa pepo huwa wanamuita na wanasema, ya abdallahi hadha khair, Ewe mja wa Mungu, hili ulilolifanya ni kheri. Tumefahamiana eh? Man anfaqa zawjaini, mtu mwenye kutoa vitu viwili, fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu, kwamba vitu vile viwe ni msaada katika dini, viendeleze dini mbele. Nudia, huitwa mtu huyo, min abwabil janna, kwenye milango ya pepo, huitwa na malaika, na huwa anaambiwa ya abdallahi, ewe mja wa Mungu, hadha khairun, hili ulilolifanya ni kheri. Faman kana min ahli salati, na yule aliyekuwa ni miongoni mwa watu wa swala, anaswali faradhi na sunna, anajitahidi, duia, atakujaitwa siku ya Kiyama, min babi salati, kwenye mlango wa pepo unaoitwa babu salati. Ina maana ujue mlango wa pepo uliothibiti kwa hadithi sahihi. Hadithi hii haitotaja milango yote, lakini ujumla wake tutakuja iona hapo mbele. Kuna hadithi itakuja kwenye mlango mmoja, hiyo itatueleza milango ya pepo ni minane, lakini kwenye hadithi hii haitoelezwa yote minane. Tumefahamiana? Faman kana min ahli salati, na yule aliyekuwa ni miongoni mwa watu wa swala, kwamba anabidii ya kuswali faradhi na sunna, duia min babi salati, ataitwa kuingia peponi kwa mlango unaoitwa babu as-salati. Tukesha tutaulizana, na ikiwa ndo hata mlango mmoja huna matumaini nao, basi ni hatari. Tumefahamiana eh? Waman kana min ahli aljihadi, na aliyekuwa ni katika watu wa jihadi, ana juhudi katika dini, sawa iwe kwa kutumia upanga au jihadi ya nafsi au nafsi na mali, duia min babi aljihadi, ataitwa kuingia peponi katika mlango gani? Unaitwa babu aljihadi. Waman kana min ahli siyami, na yule aliyekuwa ni katika watu wafunga, anafunga sana faradhi na sunna, asubiri Ramadhani hadi Ramadhani, duia, ataitwa kuingia peponi min babi rayani, kwa mlango unaitwa babu arrayyan. Waman kana min ahli sadaqati, na aliyekuwa ni miongoni mwa watu wa sadaqa, duia min babi sadaqa, ataitwa kuingia peponi kwa mlango unaoitwa babu as-sadaqa. Tumetaja mingapi hapa? Minne. Hii ndiyo iliyothibiti kwa hadithi sahihi. Iko mengine kama mmoja unaitwa babu al-kadhimin al-ghaidh, wale watu wenye subra, wenye kumeza hasira, na wao wana mlango wao, wataambiwa waingie peponi kwa huo. Tumefahamiana eh? Mengine inshallah tutaitaja mbele huko, lakini hii ndiyo iliyothibiti kwenye hadithi hii, na huo mmoja tuliotaja pia uko kwenye hadithi, lakini sio sahihi, kwa maana ni hadithi iliyopungua nguvu, hadithi dhaifu. Kwa hiyo hapa hatujaweka, lakini kihadithi kutajwa, imetajwa milango minane, tutaiona hapo, lakini iliyotajwa kwenye hadithi sahihi kwanza ni hii minne. Tumefahamiana eh? Faqala Abu Bakarin, akasema Abu Bakari Siddiqi radhiyallahu anhu, bi abi anta wa ummi, kikombozi wa babangu na mamangu ni wewe ya Rasulullah. Wamepata hidaya ya Uislamu kwa sababu yako. Neno hili Waarabu hulitumia sana, Ma ala man du'iya, anasema Abu Bakari, haikuwa juu ya yule mwenye kuitwa, min tilka alabwabi, kwa milango hiyo minne yote akaitwa, min dharura, na ulazima, kwa sababu lengo aingie peponi tu, angeliitwa yule kwa mlango mmoja tu, si min alfaizin. Yeye kaona kama hapana haja ya kuitwa mtu pengine kwenye milango ya miwili mitatu hivi aingie kwa utakao. Yeye anasema anahisi aitwa kwa mmoja tu kisha fanikiwa. Ndio akasema ma ala al-ard, ma ala man du'iya, haikuwa juu ya yule mwenye kuitwa, min tilka al-abwabi, kwenye milango hiyo aliyoitaja Mtume hapo, min dharura, na ulazima, hakukuwa na ulazima. Fahal yud'a ahadun, je, ataitwa yoyote, min tilka al-abwabi kulliha, kwenye milango hiyo yote. Fahal yud'a ahadun, anauliza Abubakar, anaendelea, je, ataitwa yoyote, min tilka al-abwabi, kwenye milango hiyo, kulliha, yote? Qala, akasema Mtume, naam, ndiyo, kuna watu wataitwa kwenye milango yote hiyo, pasi yao ni kubwa. Tumefahamiana eh? Wa arju, na ninatarajia, an takuna minhum, kuwa wewe Abu Bakari ni miongoni mwa nani? Mwa hao. Na matarajio hayo ina maana ni guarantee. Tumefahamiana hapo eh? Wa arju, na ninatarajia, an takuna, kuwa wewe Abu Bakari, minhum, miongoni mwa hao watakaoitwa kila mlango. Rawahu al-Bukhari, amepokea hadithi hiyo Imamu al-Bukhari. Maani baadhi al-kalimati, maana ya baadhi ya maneno. Man anfaqa zawjaini, tunaposema neno hilo man anfaqa zawjaini, atakayetoa vitu viwili, ai maana yake man anfaqa shay'aini, atakayetoa vitu viwili, min naw'in wahidin, vya namna moja, nahawa dirhamaini, mfano akatoa dirhama mbili. Kwa kwetu huku sasa anakusema akatoa 2000, tumefahamiana, 200,000, 2,000,000, vitu viwili viwili kama hivyo, au dinaraini, au dinari mbili, au farsaini, au akatoa farasi wawili fi sabilillah, au kamisaini, au kanzu mbili, pengine akamgaia mtu kanzu mbili avae aende msikitini. Wakadhalika, na vile vile, man salla rak'ataini, atakayeswali rakaa mbili, ndio vitu viwili hivyo. Wamasha fi sabilillahi khatwataini, na akenda fi sabilillahi hatua mbili, katoka nyumbani anakwenda kusoma zile mbili zile ambazo watu wengi wamekuwa vipofu hawataki kusoma. Kumbe zile hatua mbili wewe unaitwa kwenye mlango wa pepo na unaambiwa ya Abdallah, hadha khairu, hili ulilolifanya ni jambo la khairi, zidisha. Wewe huoni wivu malaika wa peponi kina Ridwan wawe wanakutaja wewe kwa jina lako kwamba zidisha. Tuko nyuma kweli kweli sisi. Wamasha fi sabilillahi, na akaenda katika njia ya Mungu. Na moja fi sabilillahi ni mtu kutoka kwenda kusoma. Man kharaja fi talabil ilmi fahuwa fi sabilillahi hatta yarja, mtu atakayetoka nyumbani kwake huyo anakwenda kusoma ndo anakuwa fi sabilillah, basi fahuwa fi sabilillahi hatta yarja. Tumefahamiana, mtu anayetoka kwenda kusoma basi anakuwa yuko fi sabilillahi hata arejee. Anapata hatua ngapi? Na ziwe mbili tu, mbili ushaingia msikitini. Tumefahamiana, mbili ushaka akitaka unasoma, basi unapata bahati hii kwamba Ridwan, kama ilivyothibiti hadithi nyingine, malaika wale wa peponi, Ile nudi ya min abwabil janna huitwa, yani hunadiwa kwenye milango ya pepo, sio mmoja, kwenye milango ya pepo. Ya Abdallah, hadha khairun, hii ni khairi unayoifanya, kwa maana zidisha. Sasa ndo Mtume akasema itakayekuwa katika watu wa swala, yani anaswali sana huyu mtu faradhi na sunna, mlango wake wa kuingilia peponi hatakuwa yeye peke yake. Watu wa design hii ndo huo. Watu wa jihadi maisha yao yote ni juhudi katika dini, watakutana pamoja hawa na wale maswahaba wa jihadi na wale watu wa kufunga sana wale watakutana pamoja, tutaona huko kwenye mlango wa mbele huko, tumefahamiana eh? Na wale watu wa sadaka wa mwanzo na wa mwisho, kundi lao litakuwa ni moja, wataambiwa ingieni peponi kwa mlango huu. Ndio wengine kina Abubakari wameshabashiriwa, wanatarajiwa wao milango yote hiyo wataitwa, na ile ambayo haijatajwa hapa wataitwa. Tumefahamiana eh? Sasa kuitwa, tarajio letu wengi ndo tunaitwa, lakini kwanza tuulizane. Tunaanza Sheikh Simai hapo, hataulizana sote. We kwa mujibu Sheikh Simai unavyohisi kwa milango hii tuliyoitaja minne, kuna babu salati, babu jihadi, babu siyami, babu sadaka. Unatarajia kuna wote hapa ambao ndo tujalie leo uondoke duniani ukaingizwe peponi kwa mlango huo? Ikiwa unajihisi una wasiwasi, pia sema, hujapitwa na wakati, roho unayo, utapata marekebisho. Nini kujirekebisha?
Sina wasiwasi.
Kwa mlango gani unaotarajia? Maana ukisikia kama sadaka uwe ni mtoaji kweli,
Mimi niko katika babu jihad.
babu jihadi. Haya, hatukuulizi kwa nini, Mungu awafikishe. Shekhe, vipi wewe unatarajia kwenda kuingia peponi kwa mlango gani?
Mpaka sasa nipo na milango miwili.
Unatarajia milango miwili, utaitwa hiyo au sio?
Nitaita milango miwili,
Haya, Allahumma amin. Mlango gani?
babu jihad wa babu swala.
Babu swala. Hatukuulizi siri yako. Ehe. Wewe shekhe, tunamalizia. Shekhe hapa, unatarajia wewe utakwenda kuingia peponi? Usikate tamaa. Unasema kikweli kweli. Sasa malaika wapo hapa na wanatusaidia hizo dua. Wewe unatarajia kwenda kuingia peponi kwa mlango gani? Kwanza kwa hii minne.
Babu sala na babu siyam.
Haya, lakini ukisikia babu swala usiku uchape ibada, haya uzidishe, maana usije ukawa unatarajia huo, kumbe ukitoka hapa usiku huswali, unadumisha kuwa huswali. Haya, Allahumma amin. Sasa man anfaka zawjaini ndo tumeitafsiri hivyo eh? Ai, maana yake man anfaka shay'aini, mwenye kutoa vitu viwili, min naw'in wahidin, vya namna moja. Nahwa, kwa mfano, dirhamaini, katoa dirhama mbili, yani pesa zile za noti ukatoa mbili, ziwe nyekundu ziwe zile rangi nyingine, au dinaraini, au akatoa dinari mbili, dala pengine tuseme hizo, au dola zile dola. Haya, ndio hizo hizo. Au farsaini, au akatoa farasi wawili kwa siku hizo watumike fi sabilillahi, au kamisaini, au kanzu mbili, ndio uwezo wake, kamgeia mtu. Na vile vile kimfano mwenye kuswali rakaa mbili asidharau rakaa mbili za sunna, tutaona huko zinamsababisha mtu kwenda peponi akiziswali vizuri. Wamasha fi sabilillahi khatwataini, na akaenda katika njia ya Mungu hatua mbili, au swama yaumaini, au pengine akafunga siku mbili, wanahwa dhalika, na mfano wa hivyo na mfano wa hayo, kulihi yote. Hiyo ni mifano tu ya kuonyesha zaujaini ni vitu viwili viwili. Tumefahamiana hapo eh? Saatu abwabil janna, upana wa milango ya pepo. Hadithi unazozitumia hapo ni hadithi madhubuti eh?
Na iliyokuwa ni dhaifu imeshuka, basi huko mbele tumeiwekea ishara yake. Sab'atu nini saatu abwabil janna, upana wa milango ya pepo, upana wa milango ya pepo. Hadithi ya kwanza, an Utbata bin Ghazwana, hadithi kutoka kwa Utbata bin Ghazwana radhiyallahu anhu, na kwa riwaya nyingine amepokea Abu Huraira pia hadithi hii. Kala, kasema, dhukira lana, imetajwa kwetu sisi kwamba walikuwa kuna mtume. Dhukira lana, imetajwa kwetu sisi, anna ma baina misra'aini, hakika palipo kati kati ya fremu mbili. Anna ma baina misra'aini, hakika palipo katikati ya fremu mbili, min maswari'i aljanna, katika fremu zile za peponi, za milango ile ya peponi manake. Min maswari'i aljanna, katika fremu za milango ya peponi, pale katikati yake pale baina ya nguzo hii na hii, masiratu 40 sana, pana masafa ya kwenda miaka mingapi? 40. Mambo si ya kawaida huko. Wala yatiyanna alaiha yaumun, na wataiendea watu hiyo pepo siku moja. Wala yatiyanna alaiha, na wataiendea hiyo pepo. Hii iko kwenye mufradi. Ataiendea mtu hiyo pepo yaumun, siku ya kuingia, siku atakayoingia. Wa huwa kadhidhun, na hali ya kuwa imejaa, minazihami, kwa msongamano. Kama unavyoona watu wanaingia kwenye silinki, kila mmoja yuko haraka, ndivyo watu watakapokaa kwenye mlango wa pepo, kila mtu anaona nisije nikabakia wapi nyuma. Itajaa kuonesha Mungu ana rehema kwelikweli, atawasamehe watu makosa mbalimbali, na itakuwa ina watu, si kwamba ndo itakuwa haina watu kwa kuwa na wanaume wengi wataingizwa motoni, itakuwa shehena, sababu watu ni wengi. Shehena wakati wa kuingia, si kwamba uko ndani ndo kuna pepo za ushirika. Hakuna ushirika wa pepo, za kwako peke yako, tutaona huko mbele. Wala yaatiyanna alaiha, na ataiendea hiyo pepo mtu yaumun, siku ya kuingia, kama tafsiri yaumu dukhuliha, siku ya kuingia kwake. Wa huwa kadhidhun, na hali ya kuwa imejaa, minazihami, kwa msongamano pale nje. Rawahu Muslimun, amepokea hadithi hiyo Imamu Muslim. Tumefahamiana eh? Hilo lango la peponi hilo, vile vizingiti vyake vile, frame zile, kutoka huku hadi huku, kulia hadi kushoto, pana masafa ya kwenda miaka 40. Sijui utakwenda wapi wewe. Na hata Marekani hawajawahi kusema dunia imeifika mwisho. Tumefahamiana au wamewahi kutaja kwamba wamegonga mahali? Nasi tutaelezwa huyo atakayekuwa hana kitu peponi atapewa kama hii dunia kwa mara 10, na ina kila kitu. Tumefahamiana. Maani baadhi alkalimati, maana ya baadhi ya maneno. Wala yaatiyanna alaiha, wallahi, hiyo lamu ya kiapo na nuni taukidi, wallahi, na yajui tafsiri hivyo hivyo. Wallahi, ataiendea mtu hiyo pepo, ay aljanna, hiyo pepo, yauma dukhuliha, siku ya kuingia, wa huwa kadhidhun ay mumtaliun, na hali ya kuwa imejaa. Kadhidhun maana yake ay maana yake mumtaliun, imejaa. Wadhalika, na hiyo kujaa kwa hiyo pepo ya dulu inafahamisha ala kasrati dakhilina, juu ya wingi wa wale wenye kuingia, juu ya wingi wa wale wenye kuingia kule peponi. Biumumi rahma, kwa kuwaenea rehma za Mungu.
Wa mazidi alfadli, na kuzidisha fadhila. Hata ikibidi Mungu kumtia mtu peponi huyo nini, kumuingiza motoni mtu huyo kamkera Mungu kweli kweli hapa duniani, lakini kwa rehema za Mungu kama kwamba mtu asiingie motoni. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba kullu nnasi, kwa riwaya nyingine kullu ummati, umma wangu wote, yadkhuluna aljanna, wataingia wapi? Peponi. Wekundu, weusi, wafupi, warefu, wote wataingia peponi, illa man aba, isipokuwa mwenyewe atakayekataa, isipokuwa atakayekataa mwenyewe. Masahaba wakamuuliza Mtume, ni nani tena atakataa kuingia peponi jama mwenda wazimu huyo? Akasema, man ataani dakhala aljanna, atakayenitii mimi yale niliyowaelekeza kama ni kiongozi, kimaana ndo anamtii Mungu, basi huyo ataingia peponi. Wa man asani, na yule atakayeniasi, nimekataza jambo kwa maana na Mungu ashalikataza, yeye ndo akawa analikimbilia, pengine uzinifu, ulevi na mingine, huyo ndo amekataa. Kwa hiyo hatakiwi mtu kukata tamaa ya pepo hata siku moja, sababu mpaka ile nia ile matarajio Mungu anayaona. Kwa hiyo uwe na dhana njema. Hadithi al-Qudusi ile, ana ma'a dhanni abdi bi, mimi niko pamoja na dhana ya mja wangu kwangu mimi. Akidhania simsamehe kwa makosa aliyofanya, ndo nishamjua tena simsamehe. Tumefahamiana eh? Lakini akiwa na matumaini, nimemkosa Mungu lakini nishaacha, ninatubia, nafanya mema, naomba Mungu anisamehe, na dhana yake ikawa Mungu atanisamehe, basi Mungu yuko naye. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo wala yaatiyanna alaiha, na ataiende, na wallahi ataiendea hiyo pepo, ai maana yake aljanna eh? Alaiha ndo maana yake aljanna. Yauma dukhuliha, siku ya kuingia kwake, wa huwa kadhidhun, na hali imejaa, ai mumtaliun. Wadhalika, na hiyo kujaa, yadullu, inafahamisha, ala kathrati dakhilina, juu ya wingi wa wale wenye kuingia ndani ya pepo, biumumi rahma, kwa kuwaenea rehma za Mungu, wa mazidi alfadli, na ziada ya fadhila. Hadithi ya pili kuhusiana na upana wa milango ya pepo. Wa an Abi Hurairata, na hadithi kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu, amiradhi Mwenyezi Mungu, qala, kasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, walladhi, naapa kwa yule ambaye, walladhi, naapa kwa yule ambaye, nafsu Muhammadin biyadihi, nafsi ya Muhammadi iko kwenye mamlaka yake. Hapa imetumika neno yadi kilugha tu, lakini huwa inatafsiriwa nguvu. Tumefahamiana eh? Kwa sababu lau Mungu ingelikuwa na sifa za binadamu, basi ingelikuwa anakakamata kwa mkono, kwa sababu mkono ndo unadhibiti vizuri. Tumefahamiana eh? Unazuia vizuri. Ingawa kwa Imamu Ibn Taymiyyah Sheikhul Islami kwa upande wa tauhidi anasema utafsiri hivyo hivyo. Na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko kwenye mkono wake, tena usiulize tu mkono huo ukoje. Tumefahamiana eh? Inna ma baina almisra'aini, hakika palipo kati ya fremu mbili, min masari'i aljanna, katika fremu za milango ya peponi, la kama baina Makkata wa Hajara, ni kama kati ya Maka na mji gani? Wa Hajarin. Mji huo uko mbali, hapo kati pana nafasi kubwa Maka na hadi hiyo nchi ambayo wakati huo inaitwa Hajar, au kama baina Makka wa Busra, au ni kama kutoka Maka na Busra Iraki huko, masafa yaliyopo hapo. Mtume kayataja hayo na hajaenda, lakini kayajua kwa kutambulishwa, kwa sababu wama yantiku anil hawa. Tumefahamiana eh?
Fremu kwa hadithi hii kazungumzia baina ya mlango huu na huu, zile fremu wazi wake wakati kugonga huku hadi huku ni kama kati ya Maka na Hajar, au kama baina Maka wa Busra. Rawahu Muslim, amepokea hadithi hiyo Imamu Muslim. Maani baadhi alkalimati, maana ya baadhi ya maneno. Almisraani kwa alifu au kwa yeye, inategemea mahali ilipo kilugha. Almisraani, ile misraani, janib albabi, ni ubavuni kwa mlango, ndio tukasema frame hadi ile frame nyingine. Yani anakusudia ma baina babai aljanna, palipo kati ya milango ya pepo. Tumefahamiana eh? Yani anakusudia ma baina babai aljanna ni pale palipo katikati ya milango ya pepo, kutoka fremu hii hadi nyingine. Tumeelewana hapo eh? Almisraani, misraani tumesema inategemea ilipo kilugha. Je, iko mahali pa mulafu, iko mahali pa marfuu? Hapa tulipo tumeweka katika hali ya rafu kwa alifu. Almisraani, ile misraani kwa maana ndo misraaini huko ndani. Janib albabi ni pembe mbili, ni mbavu mbili za mlango. Asili yake janibani, lakini imeondoshwa nuni kwa ajili ya ilafa kilugha. Janib albabi ni pembe, ni ubavuni kwa mlango, huku na huku, ndo misraani au misraaini. Wa hajara, na ile Hajara, madinatun adhima, ni mji mkubwa huo eh? Tumefahamiana? Kwa hiyo Hajara kwa hapo imekuja Hajari ni kisababu ya lugha, lakini wa Hajara na ile Hajar madinatun adhima ni mji mkubwa huu. Sasa nchi nyingi zimebadilika majina yake, lakini kwa wakati huo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitolea mfano. Nasalullaha, tunamuomba Allahu subhanahu wa ta'ala, an yaj'alana min ahli aljanna, atujalie sisi tuwe miongoni mwa watu wa peponi, wa an yaghfira lana dhunubana, na tusamehe sisi makosa yetu, wayujannibana nara, na atuepushe na moto. Innahu samiun mujibun, hakika yeye ni mwenye kusikia tena ni mwenye kujibu maombi. Tumefahamiana eh? Ikate wazete.